Yes, karibu Costa TV na hapa ndo tutakupatia update zote ambazo zimeimalika na zina uhakika na ukweli ndani yake. E bwana, klabu ya Simba Sports Club wao wametoa taarifa kwa umma kuhusiana na bodi ya wakurugenzi ya timu ya Simba na taarifa wanachama wake kuwa mkutano mkuu wa mwaka 2023 utafanyika siku ya Jumapili tarehe 21 Januari 2024 kuanzia saa 3 asubuhi katika ukumbi wa Julius International Convention Center, yani JNICC. Ajenda ya mkutano huo ni kama zilivyoainishwa katika ibara ya 22 ya katiba ya Simba Sports Club wa mwaka 2028. Aidha kufuatia kwa maelekezo ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, mojawapo ya ajenda itakayojadiliwa na mkutano mkuu ni mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya Simba Sports Club. Kwa muktadha huo, bodi imeunda kamati maalum ya kuratibu mchakato mzima. Hii ni taarifa ambayo Simba wameitoa siku ya leo, pamoja wakiorodhesha na wanachama ama wenyekiti ambao watakuwepo siku hiyo wakisimamia zoezi hilo la mkutano. Bodi inawaalika wanachama wenye mapendekezo zaidi kuwasilisha mapendekezo yao kuhusu marekebisho ya katiba ya ofisi na sekretarieti au kupitia barua pepe info ya Simba Sports Club kabla ya tarehe 30 ya Desemba ya mwaka huu 2023. E bwana, hii ni taarifa Simba ambayo imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya Simba na Simba wao wameirelease kuelekea katika mkutano wao ambao utafanyika mwakani mwezi wa kwanza tarehe 24. Hii inaweza ikawa fursa kwa wanachama wa Simba kwenda kukibadilisha kikosi chao kutokana na sasa hivi kuwepo kwa sintofahamu sana katika kikosi cha Simba, baadhi ya mashabiki wakiwa na pande mbili, wengine wakisema kwamba kikosi kinaimarika, wengine wakisema wanataka wavunjiwe wachezaji wengine mikataba. Zimekuwa na tuhuma nyingi nyingi ama tetesi nyingi nyingi kwamba klabu ya Simba Sports Club inawezekana ikavunja mikataba na wachezaji wake baadhi katika dirisha hili dogo ambalo linategemewa kuanza hivi karibuni na linategemewa kufanyiwa mchakato hivi punde. Vile vile Simba imemalizana na kiungo mkabaji Eric kutoka Namibia kule ambaye soon ataanza kukipiga katika kikosi cha Simba. Mimi ni Emmanuel Fano na kupatia update zote kutoka hapa Costa TV.